Ulipo nitakuwepo, mimi na wewe mpaka pepo.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Umeona, huyu ndo maana hataki kuhama pale, sababu ya uhuni. Yaani anaendekeza wanawake kama chakula. Simu haipatikani kazima, kwa kuwa anajua nitampigia, anaona nitamsumbua, sawa. Lakini sisi wengine tukifanya tunaonekana wabaya, kumbe wao ndio wanaoanza. Haya bwana, yote heri.
Walokutesa ni wengi, ila sio mimi. Takupa ya kweli mapenzi, nikutoe adhabuni. Kumpata mwenye mapenzi ya kweli ni ngumu, wamejaa wengi matapeli, watakupa sumu. Wamejaa wengi matapeli, watakupa sumu.
Haya maji umenibambikia.
Wamejaa wengi matapeli, watakupa sumu. Nafsi yangu itakuwa nawe daima, moyo wangu utafungama nawe daima. Ulipo nitakuwepo,
Yaani simu inakufanya mpaka anachokiongea mumeo ukisikie.
pepo. Ulipo
Mume wangu unaniongelesha?
Na hapana, unasikia naongea?
Nimesikia kama unaniongelesha.
yaumul qiyama,
Labda nilipokuwa najinyoosha ndio ukahisi hivyo.
yaumul qiyama.
Hivi mimi mume wangu sasa nenda nikabatikia maji ya kuoga. Mungu wangu.
Odi.
Pita ndugu yangu. Pita.
Mpaka ndani.
Ingia.
Da. Bwana vipi?
Nilikuwa shakata tamaa.
Acha.
Haya, tangu asubuhi. Simu yangu nakupigia nakuja nakuja.
Bwana kazi na nyumbani toka nimeamka asubuhi.
Kaseti hadi weekend. Leo Jumapili. Pumzisha mwili ndugu yangu, kazi kila siku.
Kwa ndugu yangu, ikiwa weekend hata kazi ndogo ndogo za nyumbani hazifanyiki.
Afu da. Kwanza ungejua kilichotokea leo nyumbani asubuhi. Au usingeongea kabisa.
Nini tena?
Ah.
Kwa hiyo ndio umemtoa asubuhi asubuhi mwanamke wako, si ndio?
Mwanamke gani sasa mke wangu? Mbona una shida hivi?
Acha niwe na shida juu ya mume wangu. Sijali hata useme nini.
Sina kichwa. Yaani nasikia yaani asubuhi asubuhi makelele kweli?
Jana mchana kutwa upatikani, kwa nini?
Ulikuja ukauliza kama kuna shida gani?
Eti niulize. Mimi mnasemaga kweli nini? Si mpaka mwashiwe moto.
Kwa hiyo unaona sifa hivi unavyopingizana pingizana makelele, wewe kwako ndo unapata kichwa kabisa. Mimi wenzangu wameoa wake, lakini mimi Mungu tu anisaidie.
Si useme tu kama umeoa shetani. Sikia nikwambie. Kwanza nina hamu na wewe.
Wewe namna mimi
Ndio. Wewe ndio mume wangu. Nitakuwa na hamu na nani mwingine kama sio wewe?
ungekuwa unanijia alfajiri alfajiri hivi. Wewe acha tu mwanangu.
Pole sana kaka.
Asante bwana. Niambie.
Haya, hebu tuachane na hayo. Naomba nikuulize kitu. Hivi katika pitapita zako ushaona na Naima siku mbili hizi?
Unauliza swali hilo. Kwanza shemeji wewe.
Usofie hayupo, ameenda kwao kusalimia.
Masaki gombana na watu saa hizi hapa. Bwana sikiliza, kikweli bwana mimi sijamuona. Sijaonana naye. Afu chengine unamuulizia nini sasa akatoe tayari umeshaoa?
Kwani kukuuliza umehisi nini ndugu yangu?
Unajua nyinyi wana ndoa nyinyi, ndoa zenu waga mnaziharibu wenyewe. Tu tayari umeshaoa, tulia.
Ni kweli unachosema, lakini sidhani kama mimi nipo hivyo. Naona nijua vizuri. Nimeoa muda mrefu sana. Sifikirii na wala sijawahi kufikiria kama nitafanya hivyo. Ila nimekuuliza ili nijue kwa sababu sijamuona muda mrefu sana. Sawa, lakini kubwa nimekuitia hapa, nataka tuende ile safari niliyokuambia, kijiji cha tatu, lakini hatutorudi leo, ni kesho jioni au kesho kutwa.
Hiyo haina shida. Suluhisha niambia. Tayari nimeshajiandaa, wewe kama uko tayari tuondoke tu.
Basi tunaweza tukaondoka, wakati ushaenda huko. Twende zetu.
Alafu hadi hapo mbona umekuja wewe?
Sio hivyo bwana. Wewe unataka ndani ya mwezi mmoja tu tuonane?
Kwani kuna ubaya? Wewe uone sio vizuri. Mimi sisi sio kuzi. Ah, mpenzi wangu. Utaniua bwana.
Hamna bwana. Acha lawama zako bwana. Sasa hivi nimekuja jamani.
Mimi bado moyo wangu upo kwako. Na sijui kwa nini uliamua kuolewa na yule mtu na kuvunja ahadi yetu.
Sio mimi, tatizo wazazi. Unajua wazazi wakishaamua hawapingiki. Ila mimi nipo na bado nipo kwa ajili yako. Usijali.
Hivi jana tulikuwa tunachat. Alikuwa wapi mmeo?
Alikuwepo. Ila tuachane na hizo mada bwana. Acha niende nikaandae chakula cha jioni. Unajua? Au jioni hutaki kula yeye?
Ah, mpenzi wangu. Unaondokaje sasa? Na unajua muda mrefu sasa sijapata raha zangu jamani.
Najua hata mimi. Ila leo ametoka, ameenda kijiji cha tatu. Anarudi kama sio kesho basi kesho kutwa. Usijali. Kwa hiyo nitakuja kwako.
Asante sana mpenzi wangu. Ndio maana nakupendaga jamani. Na nitazidi kukupenda jamani.
Asante. Basi subiri nikaandae chakula cha jioni. Au hutaki kula hiyo jioni?
Ah, jamani mpenzi wangu. Chakula muhimu ila tupate nguvu. Acha.
Ani? Utaniua wewe. Hata kama kaolewa nipo naye. Kuja kuuana, tutawekeana sumu hapa.
Naomba na maharage robo.
Yaani huyu dada nilivyokuwa simpendi, mtizame kwanza. Anajikuta nani kwanza huyu? Na minuksi nuksi yake.
Haya kipenzi. Karibu dada.
Asante. Yaani naona ameshatia hadi nuksi kwenye hili duka. Siwezi kununua tena. Ngoja tu niondoke zangu.
Chakula kitamu kipenzi wangu. Yaani utamu kama ule unampikia wewe unamwita mumeo.
Sio ninamuita mume, ni mume wangu. Hivi unataka kila kitu umnyang'anye, kila kitu mdhulumu, hata chakula pia nimpikie kibichi?
Samia, sasa nani aliodhulumiwa? Mimi ndio niliodhulumiwa. Yesu kakuiba kwangu.
Wewe ulichelewa mwenyewe. Wazee wa zamani wanasema mficha uchi hazai, na chelewa chelewa ukute mwana si wako.
Sawa. Lakini siku hizi usiku napata yeye, mchana mimi. Kama kawaida yangu. Sikavamia cha watu.
Nishakuwa kibanda cha vocha. Kila vocha nauza mimi. Huyo mume wangu wa ndoa tu nampa kwa wiki mara moja.
Hebu tule bwana. Usije kukuta mapema bure ukakosa raha zangu. Na dada siku.
Mume wangu.
Nakuta.
Ala mume wangu.
Walokutesa ni wengi, ila sio mimi. Takupa ya kweli mapenzi, nikutoe adhabuni. Kumpata mwenye mapenzi ya kweli ni ngumu, wamejaa wengi matapeli, watakupa sumu. Wamejaa wengi matapeli, watakupa sumu. Wamejaa wengi matapeli, watakupa sumu. Nafsi yangu itakuwa nawe daima, moyo wangu utafungamana nawe daima.